Bwana, mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC imemalizika ushindi mnono kwa Young Africans ikiwa uwanja wa KMC. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa jumla magoli ya kufungana 1-1. Goli la kwanza likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini kupitia Saliboko dakika 43, Max alifunga dakika 37, lakini dakika 43 Saliboko alifunga goli la kurudisha kwa KMC, na kipindi cha kwanza kikamalizika kwa jumla ya magoli 1-1. Lakini pia kipindi cha pili mapema kabisa dakika 73 Pacome Zouzoua akaingia kambani, lakini dakika za 80 hadi Bombo Boyeli akaingia kambani mara mbili, na mchezo wa Yanga dhidi ya KMC ukimalizika kwa jumla ya magoli 4-1. Mchezo mzuri kwa Ali Bombo Boyeli, hatimaye amefungua akaunti ya magoli akiwa na Young Africans. Kumbuka safu ya shambuliaji ya Yanga haijaanza vizuri msimu huu kiasi ambacho amekuwa akitupiwa maneno Ali Bombo Boyeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube, lakini wakati huu Ali Bombo Boyeli amefuta gundu, sasa hivi ameanza upya akiwa na magoli mawili kwenye NBC Premier League. Mchezo mzuri bila shaka wana Yanga wanafurahia kwa sababu wamepata ushindi mnono wa magoli 4-1 wakiwa uwanja wao wa nyumbani wa KMC Complex, lakini wakicheza na KMC wenyewe ambao ndio wenye uwanja. Mchezo umemalizika goli zuri la Pacome Zouzoua, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli bonge moja la goli, Ali Bombo Boyeli. Yote kwa yote ni kwamba pia Saliboko kapiga bonge moja la bomba na mchezo umemalizika ukiwa umemalizika kwa jumla ya magoli 5, Young Africans 4 KMC 1. Endelea kufuatilia channel yako pendwa MCD Sports Zone, endelea kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.